Msitu mkubwa na sanduku lililolaaniwa vinataka sadaka za wanadamu. Picha yetu inaanza ikituonyesha watu wawili ambao ni maaskari wa msitu wakiwa ndani ya msitu huo. Dada akiwa amechoka huku jamaa mkubwa askari akiwa anaendesha gari. Mara ghafla wanaona watoto wadogo wawili wakiwa katikati ya msitu huo. Askari huyo alishuka na kujiuliza hawa watoto wametokea wapi, na akawachukua ili mradi kuwanusuru, maana ilikuwa ni ajabu sana watoto hawa kuwa katika msitu huo hatari. Miaka 7 kupita, picha yetu inahamia kwa Akina. Akina yeye ni mfanya live streaming, na hapa alikuwa yupo katika live streaming yake. Lakini hii live streaming yake alikuwa anawahoji watu na kusema kwamba kwa nini watu wanaingia ndani ya msitu huu na hawarudi tena. Kwa hiyo yeye leo amekuja kutaka kujua kwa nini watu wanapoingia katika msitu huu hawarudi wakiwa salama. Inasadikika wanapotea, na yeye anataka kujua je, wanapotea ama wanakufa ama kitu gani ambacho kinawatokea. Lakini akiwa na jinadi, bwana, mimi sitaweza kupotea kwa sababu nina kamba nimefunga vizuri kwenye kiuno changu, na hapa nina kompas, nina ramani. Kwa hiyo hakika lazima nitarudi salama, na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kurudi salama katika maisha yangu. Lakini kipindi anajinadi, mara ghafla anamuona mtu asiyejulikana. Akena baada ya kumuona mtu ambaye hajamjua ni nani, kwa hiyo alitamani kwenda kumfata, ikiwezekana amfanyie mahojiano, na akaanza kumfata nyuma nyuma. Lakini watazamaji wa kipindi chake walimkataza Akena asiendelee kumfata mtu asiyemjua kwa sababu anaweza akamsababishia matatizo. Lakini siku zote maneno huwaga ni sumu, na maneno lisemwalo siku zote linakuja hata kama lijatokea. Mwisho wa siku Akena anajikuta akampoteza yule mtu, hata kompasi yake na dira vyote vikapoteza mwelekeo. Hakutaka kuamini kama dira yake kabisa imepoteza mwelekeo hata ramani. Aliwaonyesha watu wake, lakini alijikaza licha ya kwamba alitamani kulia. Lakini kipindi ambacho aliangalia ile kamba na kusema tumaini lake ni hii kamba ambayo amejifunga ili mradi aifuatilie, jambo zito lilitokea, maana yule mtu ambaye alikuwa anamkimbiza alijinyonga na ile ile kamba. Ghafla tu live streaming yake inaacha kufanya kazi, Akena akishambuliwa na kitu kisichojulikana na kupoteza maisha. Watazamaji walijiuliza Akina ni kitu gani ambacho kimemtokea, akiwemo huyu Hibiki, ambaye Hibiki huyu anaishi na bibi yake Yumiko na ndugu yake ambaye anaitwa Mei. Hawa wote ni watazamaji wa karibu wa kipindi hiko ambao wanafuatilia sana contact za Akina. Hibiki akiwa na taharuki na kutaka kujua kitu gani ambacho kinaendelea juu ya huo msitu ambao Akena ambaye alienda kufanya live streaming. Dada yake Meng alikuja na kumwambia, bwana, nje kuna marafiki zangu wamekuja, ambayo ni Teru pamoja na Miyu, wanataka tuwasaidie kutoa hizi boksi, ikiwezekana wazipeleke panapotakiwa kupelekwa. Kwa hiyo acha live streaming yako na utoke nje haraka sana.
いや、俺そんな稼ぎない。どんどん増えるじゃん。
Yake Meng pamoja na Hibiki wote walitoka nje, lakini Hibiki alichukua mapumziko hapa. Teru pamoja na Miyu wakiendelea kukusanya zile boksi moja badala moja. Lakini kitu cha ajabu, kwenye kusakasaka wanakutana na kitu ambacho hawajakijua. Walipofungua vizuri na kukiangalia, walikuta ni sanduku dogo tu ambalo lilikuwa limefungashwa fungashwa na kufungwa na nguo maalum. Hibiki aliogopa sana, lakini kuna shoga yake hapa alikuwa na tamaa ya kuangalia, kwa maana walijua wanaweza kukuta mali. Lakini Hibiki aliwaambia, Sanjiro, acha hilo boksi. Lakini Sanjiro aliwaambia, angalieni, linaweza likawa boksi hili la utajiri, na wakaanza kutabasamu. Lakini Hibiki hakuwa pamoja nao na hakuwa sambamba nao, akawaambia basi acheni. Lakini punde kipindi wanaojiana, alikuja mkuu wa kazi yao na kuambia, jamani, kama tayari tuondokeni. Walipomwonyesha lile sanduku, jamaa aliliangalia kiufasaha ili sanduku na kuambia, basi kama tumelikuta katika upelelezi wetu na uchunguzi wetu. Akalifunga lile sanduku kama jinsi lilivyo na kulishika. Kitu ambacho hajakijua kipindi anaondoka nacho, kitu kizito kinamtokea.
Hawakuamini kilichotokea. Boksi liliua kiongozi. Hibiki alirudi nyumbani na kuendelea kufanya uchunguzi huku akiwa na mawazo mengi, kwa sababu hata live streaming tena ya Akina hazioni tena. Ina maana Akina limemtokea swala zito. Lakini hapa dada yake anakuja Mei na kumwambia, bwana, hebu twende tukamwangalie Miu, kwa sababu Miu inasemekana katika lile tatizo naye lilipata mshtuko na kupata mikwazo na kupata matatizo. Hata mpenzi wake Telu analalamika kumwambia Sanjiro, basi twende kwa babako, maana babako wewe ni mganga, akatusaidie kututolea hizi laana ambazo zipo ndani ya ile box, maana ile box ndilo tatizo. Walichukua lile box mpaka kwa baba yake na Sanjiro. Baba yake Sanjiro aliwaambia, basi mkitaka nifanye ramli ama niliangalie ile box, ya kubidi nyinyi mkae hapa usiku mzima na mimi nipitishe maombi yangu. Je, mko tayari? Basi wakakubaliana bwana, na usiku ulipofika na watu walilala na hawakujua kinachoendelea, lakini Hibiki aliamka kwa sababu alisikia minong'ono ambayo yeye ilimwamsha na kumfanya avutiwe. Basi aliposota mpora mpora kuelekea sebleni, alimkuta baba yake na Sanjiro akiwa katika ibada nzito. Zangu watazamaji, nahisi Hibiki yupo ndani ya ndoto nzito ambayo huku ibada ya mzee baba ake na Sanjiro akiendelea kufanya ibada hiyo, kwa maana ibada hii haikuwa ni nyepesi. Nadhani bado yuko ndani ya ndoto ile ile. Hapa Hibiki anajiona asubuhi ilipofika, waliamrishwa walichukua lile boksi walipeleke lilipotoka, na jambo zito linawatokea.
この原生林の一帯にあった背の。
ねえねえねえねえねえねえ。
Kwenye ndoto yake na safari ile anajiona ameshikwa mkono na mtu ambaye amekufa na mwenye mizizi mingi, na Hibiki aliwaacha wenzie na kuwakimbia. Wenzie walimwambia tusubirie. Hibiki alizidi kuendelea kutokana na uoga wake. Akiwa bado yupo katika usingizi, analiona lile boksi linacheza cheza. Licha kwake ni ndoto, lakini ndoto hii imeambatana na ukweli. Hapa tunaona jengo hili ama nyumba ya babake na Sanjiro yote imewaka moto, na asubuhi yake ilipofika Sanjiro hali yake ni kweli iko mbaya mbaya mbaya, na inasadikika baba yake na Sanjiro ambaye alikuwa ni mganga ambaye alikuwa anafanya maombi kutoa hii laana amefariki dunia na jibu alikupatikana. Na hapa mapolisi wanakuja na kuingia na kutoa ushahidi kumwonyesha binti Hibiki akiwa analichoma sanduku moto, yani alichukua petroli na kumwaga. Kumbe jambo ambalo halikujulikana, Hibiki yeye ana tatizo la kutembea akiwa amelala. Kwa hiyo daktari alienda kuthibitisha hilo, na daktari alisema wazi kwa kinywa kipana, Bwana Kenji aliwaambia kwamba huyu kweli amekutwa na afya hii. Hata bibi yake na Hibiki, bibi Yamamoto, alisema kweli huyu mjukuu wangu tatizo hilo analo muda mrefu, lakini pesa za kumtibia tulikuwa hatuna, na ndo maana anajikuta anafanya vitu bila kutegemea. Ina maana boksi hilo likajulikana kama lina ushetani, kwa sababu sasa hivi Hibiki anasikia minong'ono ndani ya masikio yake na kitu ambacho kinampelekea kumchanganya, yaani kama kuna roho ama nafsi ya kishirikina, nafsi ya ajabu, majini ambayo yanampelekesha. Kwa hiyo Hibiki alisema mambo yote, lakini alikuwa yuko katika hatihati na hatia ya kuonekana yeye ameua. Anaambia, nasikia kuna mambo ndani ya masikio yangu na ambayo yananiambia, na mambo hayo siyajui yanatokana na nini. Kwa hiyo Hibiki alijikuta ndugu zake, marafiki zake wanaanza kumtenga. Leo kwa mara ya kwanza marafiki wanaanza kutengana kwa sababu yote walimuona Hibiki amefanya jambo zito. Mei alirudi nyumbani akiwa na bibi yake Yumiko pamoja na walikuta nyumba yao, lakini bibi Yumiko alikumbuka mbali sana, na bibi akiangalia hali ya Hibiki sasa hivi si nzuri sana. Kwa hiyo alichukua picha ya kina mama yake na Mei pamoja na Hibiki, alikumbuka na kusema, mwanangu, mimi nachia mtihani mzito leo, mwanao hali yake mbaya.
が見えるって。
Bibi alilia na kulia na kulia, yote kwa sababu alikumbushwa mbali. Na asubuhi yake ilipofika, Mei alienda kumtembelea Hibiki na kutaka kujua hali ya Hibiki inaendelea. Hali ya Hibiki sio nzuri sana na wala sio mbaya sana, lakini waliongea mengi. Lakini Hibiki alimwambia kuna sauti ambazo zinakuja ndani ya masikio yangu ambazo mimi mwenyewe sizijui sauti hizo zinatokana na kitu gani. Kwa maneno yale yalimfanya Mei ajisikie huzuni na kumtaka Mei kuaga kwa haraka, kumwambia Hibiki, nitakuja kukuona kesho. Mei alirudi mpaka nyumbani, lakini ajabu, bibi yake alikaa kwa muda mrefu bila kuongea, na alipomsogea karibu, kumbe bibi alikuwa zamani ameshakufa. Kitu cha kushangaza, bibi alikuwa mkononi na vidole 6. Walifanya mazishi na mazishi yakaisha, lakini huzuni na machozi ndio ambayo ametawala katika macho yao na mashavu yao. Kumbukumbu zinamrudisha Mei kipindi wako watoto, kipindi yeye na mdogo wake hapa wakiwa wanacheza cheza, lakini Mei anamwona Hibiki alitaka kushika sanduku na mama kama alikuja haraka sana na kukataza sanduku lile lisishikwe, kwa sababu sanduku hili linaonekana ndo hili hili la leo ambalo linawasumbua. Mei kuna maono ambayo anayaona na kujua kwamba hili sanduku linahusiana na kizazi chao ama linahusiana na familia yao, akiwa katika dimbwi la mawazo, kwa sababu mdogo wake hali yake sio mzuri, hata na bibi yake tayari ameshafariki. Kwa hiyo yupo katika hali mbaya na hali ngumu kimaisha ama kimwanadamu, kwa sababu umauti ama kifo kikutokea basi hakina jinsi, lazima huzuni tawale. Mara ghafla anagongewa mlango hapa, na alipofungua alikuwa ni Sanjiro pamoja na Telgu. Wamekuja wanamwambia, bwana Miyu haonekani na Miyu hatujui wapi alipo, kitu ambacho kiliwatesa sana na wakataka kujua Miyu kaelekea wapi. Huyu kumbuka, Miyu ni mpenzi wake na Telgu. So, kitu hiki Telgu akivalia njuga sana ajue mpenzi wake Miyu yuko wapi. Walipoangalia katika location, inaonyesha location Miyu kaelekea katika msitu mkubwa, msitu ambao unatisha, msitu ambao hata dada Akina naye alipotelea huko huko. Lakini Miyu kumbe alikuwa yupo katika hili eneo la kwanza ambalo alikuja kufanya usafi, lakini hili boksi likawa linalukaluka linaingia ndani ya msitu. Boksi hili la maajabu, boksi gani hili linatembea jamani? Hili boksi ama ni jini? Basi wakaendelea kufuatilia location inapowavuta wakiwa wako watatu ambao ni Telgu, Sanjiro pamoja na Mei kwenda kumtafuta Miyu. Wakiwa katikati ya ule msitu unaotisha, waliona gari kwa mbele yake, na hilo gari lilikuwa halina mtu. Lakini mara ghafla, kitu cha ajabu, wanamwona yule mzee kipindi picha inaanza, anatoka ndani ya msitu huku amekamata simu ya Miyu. Sasa Telgu alimwambia, hakika mpenzi wangu yuko wapi we mzee? Mzee akamwambia, nimeiokota hiyo simu ikiwa haina mtu, mimi ndiyo mlinzi ambaye analinda huu msitu, na hii simu nikawaonyesha nimeiokota kule mbele. Kitu ambacho hawakujua watampataje Miyu. Na mzee akahadisia hadisi, akaambia, mnajua historia ya huu msitu, hamtakiwi kukaa sana kwa sababu huu msitu ulitumika zamani na wazee na wazee. Kwa hiyo msitu bado una nafsi na roho za watu. Hapa ndipo watu wengi walipochinjwa na watu wengi waliponyongewa. Kwa hiyo msitu huu unataka kila siku damu, msitu huu unataka sadaka. Kwa hiyo wajukuu zangu, hapa hamtakiwi kukaa kwa sababu roho na nafsi za watu wengi hapa zimeteketea. Kwa hiyo msitu huu unataka nafsi na damu. Kwa hiyo bado mzee, baada ya kuachia hadithi ile, mzee akapanda gari yake na akateleza. Telgu, Sanjiro pamoja na Mei wakabaki katika alama ya kujiuliza, wakabaki katika maswali, imekuwaje kuwaje? Jibu hawajalipata. Lakini leo dada alirudi kumfata dada mdogo wake Hibiki na kumwambia, bwana Hibiki, mambo yanaendeleaje? Mbona madaktari wananipigia simu kama kuna matatizo? Hibiki anamwambia kuna mambo ambayo siyaelewi na sasa hivi naona nazidi kuchanganyikiwa. Yaani dada, hili boksi naliona kuna nafsi na roho zinanipelekea kujifanya kitu kibaya, na bibi na babu na watu wote waliokufa akaanza kuwaona. Kwa hiyo nafsi za watu waliokufa ndizo ambazo zinamsumbua Hibiki kufanya aelekee aonekane kama ni chizi. Na leo hapa nafsi ziko hadharani ndani ya chumba chake zimekaa, yani roho za watu waliokufa. Dr. Kenji hana moja wala mbili wala tatu, Akaambia basi twendeni tukaangalie namna gani tunaweza tukamsaidia. Sanjiro, Terugu pamoja na Mei wote wamemshikilia Dr. Kenji. Iwezekana Dr. Kenji awape msaada. Dr. Kenji anaingia kule kwa Hibiki, lakini Terugu hapa anawambia mimi naenda kumsaka Miu, kitu ambacho hajakijua lile box ni kitu hatari sana. Hapa linatokea ajali, Kenji anamdondokea Terugu kichwa kwa kichwa na mwisho wa siku anafariki. Kitu cha kushangaza, kama alivyokufa bibi yake na Hibiki ndivyo alivyokufa Kenji pamoja na Terugu. Wakajua hili boksi silo boksi la kawaida na hili boksi litawamaliza kwa sababu halina huruma. Sanjiro pamoja na Mei wakalala usiku huo pamoja na wakaahidiana itapofika asubuhi walichukua lile boksi, ikiwezekana waende kulirejesha. Lakini hapa Sanjiro anafanya vitendo vya kuwa na hatari, yaani Sanjiro anakata kidole chake yeye mwenyewe, na mwisho wa siku alipopata kidole, dada anashangaa hizi tabia zimetokea wapi? Ikabidi aite ambulance ikiwezekana wamnusuru Sanjiro, lakini Sanjiro anashika kisu naye anakata shingo yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Ina maana ili boksi sio boksi salama. Sanjiro anapoteza uhai kwa kujitoa mwenyewe kwa mikono yake, kitu ambacho kimemfanya Mei azidi kuchanganyikiwa. Mei ashindwe kuelewa kitu gani cha kufanya, na Mei alikuja moja kwa moja huku kwa huyu mzee ambaye huyu mzee mara zote yeye analinda ile msitu. Akamwambia mzee, naomba historia nijue nafanyaje, maana kizazi changu kitakufa. Mzee akamwambia kitu cha kufanya wewe ni uende ukarudishe lile boksi katikati linapotakiwa, kwa sababu boksi lile na msitu ni baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo mashetani ama majini au mizimu ambayo inaishi katika msitu huo na boksi hilo ni baba mmoja mama mmoja. Basi ilimfanya Mei arudi nyumbani na kuanza kupekua ajue namna gani anaweza kurudisha hili boksi, lakini mambo ya ajabu yanatokea. Aliona michoro ambayo hakutegemea kuiona ndani ya maisha yake yote, tena michoro ambayo iko ndani mwao, lakini kila alipopiga picha anaona maono ambayo ya watu kipindi walivyofanya, na vidole vingi vilikuwa vinakatwa vinatiwa ndani ya kiko sanduku, yaani kama sadaka ya nafsi na roho na damu. Kwa ajabu tu hili sanduku kalikuta nyuma ya miguu yake kipindi anaendelea kupiga picha zile. Basi asubuhi yake palipokucha, dada huyu akaona bora afunge safari moja kwa moja. Alipoangalia mchoro akaona unafanana na akachukua hili boksi na kuliweka hapo, na alipolikabidhi boksi sehemu maalum, yeye akaanza kutafuta safari ama njia ya kurudi alipotokea. Lakini mwiko wa huu msitu ukiingia huwezi kutoka. Ghafla tu wanatokea watu wote ambao inasadikika wamepotea katika huu msitu, akiwepo Akina akiwa na nguo zake. Basi dada alimwambia Akina, mimi ni shabiki wako mkubwa sana, hata mdogo wangu Hibiki ni shabiki yako vile vile. Basi walipiga stori na wakawa wanacheka wanafurahi, lakini wote wakawa wanajikusanya waweze kupata njia ya kuondoka. Lakini kila wakiangalia hapa, lakini dada Akina tena anaona ile kamba yake, na wote wakajawa na furaha. Na alipopata furaha, dada huyu akasogea mbele ili mradi aangalie namna gani ataendelea kujivuta. Kitu ambacho kinakuja kutokea hapa, kumbe alikuwa ni mazingaombo ambayo uchawi huu unafanywa na umti. Wote walikuwa marehemu na wote walikuwa wamefungwa na kufa vikali. Mambo ni mazito. Mambo yalizidi kuwa mazito. Mei anaamka anajikuta mkono wake umefungwa taiti na taiti, lakini kitu ambacho kinamshangaza anamuona tena Teru pamoja na Miu.
やっと来たな。
Jambo ambalo lilimshtua sana. Kwa nini Telgu pamoja na Miu wawepo hapa? Na Telgu yesi tayari ameshakufa, iweje leo yuko hapa? Miu yesi amepotea, kwa nini yuko hapa? Ni maswali mengi ambayo alikuwa anajiuliza, kwa nini hawa marafiki zake wawili wako hapa? Lakini anavyoona hapa kuna ibada inaendelea na Miu anaamrishwa atoe kidole cha Mei. Kwa hiyo wakiwa wanaendelea kukata hiki kidole cha Mei, lakini miujiza ambayo haijulikana, wafu wote walitaka kushuhudia kinachoendelea. Mei kwa macho yake anashuhudia mzimu wa Miu ukikata kidole chake, kwa sababu boksi hilo linakula vidole. Mizimu ama roho zote ambazo zimekufa zilishekelea baada ya kuona tukio hilo limefanyika na kuona Mei sasa hivi ni mwenzao, lakini ghafla mama yake anakuja na kuanza kumfungua Mei. Yaani mzimu wa mama yake na Mei ulikuja na kile kidole kilichokatwa hakikuwa cha Mei, bali kilikuwa na kidole ni cha mama yake, na mama akaanza kumtorosha mwanaye. Mei yupo katika mtihani. Mei maluelue yanaendelea kumchanganya. Hapa anarudisha tena utoto na tunarudi tena mwanzo kabisa alipokuwa na wazo. Baada ya kusukumwa wasishike lile boksi, mama aliwachukua mabinti zake wawili ambao ni Mei pamoja na Hibiki na kuanza kurudisha katika huu msitu. Waliacha ili boksi, lakini hapa mama anaonekana alingana na hili shimo ambalo leo Mei yupo, na Mei anajiona kipindi yuko mtoto na mama yake anambia ondokeni, ondokeni haraka sana, msije mkajiponza, msije mkauponza. Na tulipoona picha yetu inaanza, tuliona mabinti hao wawili wakiwa wanatoka katika msitu. Tulijiuliza walifuata nini? Kumbe mwanzo ya matatizo yote Hibiki na Mei wanahusika, kwa sababu inaonyesha siri na jadi na laana yao ambao wamepewa kizazi na kizazi. Kwa hiyo leo hapa Mei anapata ufumbuzi, lakini ghafla anakuja Telgu pamoja na Sanjilo wanamwaga vidole vile ambavyo vilikatwa ndani ya lile box, na vile vidole vikaanza kubadilika na kuwa viumbe ama kuwa roho ama kuwa nafsi. Lakini Hibiki anakuja anamshika bega dada yake, lakini hapa dada anagundua kama Hibiki naye alishafariki dunia baada ya mizimu hiyo kuendelea kumsumbua. Mei anakuja kutambua kama mdogo wake Hibiki ameshafariki dunia. Kwa hiyo Hibiki hapa anamlinda dada yake madi asizurike. Kabla ya dada yake Mei kuondoka, Hibiki anampa baraka. Sini yetu ya mwisho inatuonyesha huyu mfanya doria ama mlinzi wa huu msitu anamkuta Mei akiwa yuko hoi taabani, amechoka kwa kurupushani na mazingaombo ya huu msitu. Wanangu wa Tamu TV Recap, mimi ndipo niko tamati na malizia stori yangu kwa staili hiyo. Kama bado hujanifollow, tafadhali naomba unifollow, na kama bado hujasubscribe naomba usubscribe. Chao.